Ni biashara ambayo kwa muda mrefu sasa imetegemewa na asilimia kubwa ya watu kukimu mahitaji yao ya kila siku. Lakini sasa huenda mambo yakabadilika. Saini ya rais ndiyo inayosubiriwa kuona kwamba biashara ya viatu vya mtumba na hata vipya kutoka mataifa mengine imepigwa marufuku hapa nchini na mataifa ya Afrika Mashariki. Mkataba huo umependekezwa na kampuni za viatu zikidai kuwa hatua hiyo itaimarisha na kukuza uchumi wa mataifa haya.
This makes this sort of enterprise very sustainable, that we don't have to rush out to go out of the country anytime we need to replace some of our spare.
Kauli iliyopingwa vikali na wafanyabiashara wa mtumba hapa katika soko la Gikomba jijini Nairobi.
Hii ni biashara ambayo haihitaji capital kubwa. Na sasa serikali ikisema ni kuondoa mambo na mtumba, sitaweza kufanya ile biashara ambayo naweza itaka kufanya kwa sababu inahitaji pesa mingi.
Hapa ndio tegemeo, hapa ndio tunatafutia watoto wetu, na hapa tumekaa zaidi ya miaka 10 na kitu, na ndio tumekuwa tukitafutia watoto.
Tumezoea viatu ya mtumba. Mbeleni tulikuwa tunavaa viatu ya huku Kenya, ni viatu baya, inakatika saa yote na bei yake iko juu. Lakini kwa mtumba unaweza pata kiatu ya 20, ingine ya 50, ingine ya 100 kulingana na uwezo wako.
Baadhi yao wakilalamikia jinsi maisha yatakavyowazonga iwapo marufuku hiyo itatekelezwa.
Tumeachana na mambo ya masimu za watu, tumeachana na manyumba za watu, tumeachana na mambo mingi sana, tupate riziki yetu ya halali. Ikiwa rais atabani hii, mimi na mwenzangu na mwingine tenda wapi?
Life imekuwa juu, mzigo mali matajiri wanatolewa pia imekuwa, ushuru ya Kenya imekuwa juu. So unapata ule tajiri aleti mzigo kama kitambo. Sasa akileta zile kidogo ndio tunang'ang'ania na kube, sababu pia tuko wengi.
Wito wao kwa rais ukiwa ni
akuja atuchukue, atuambie nyinyi mwabania mtumba, kazi yenu ndio hii hapa na wapati. Kuanzia leo riziki yenu mtakuwa mnatoa hapa, na mimi nimebani mtumba kuanzia Monday. Sawa, hapo tutakubaliana naye rais.
Tayari kunayo kampuni iliyoshirikiana na serikali kuwafunza baadhi ya wafungwa katika gereza la Kamiti na Athi River jinsi ya kutengeneza viatu hapa nchini ili kukuza uzalishaji wa viatu. Ni dhahiri ya kwamba ni biashara inayotegemewa na asilimia kubwa ya watu hapa nchini na imewapa kiwewe iwapo marufuku hiyo itapitishwa, ni vipi wataweza kuzikimu familia zao. Kazogunga, Citizen Nipashe, Nairobi, katika soko la Gikomba.